Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha neno la siku asubuhi ya leo, siku ya Jumanne hii ya tarehe 7 ya mwezi wa kwanza katika mwaka huu mpya wa 2025. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo naomba nisome neno kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize waambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake. Naomba nirudie ule mstari wa pili na wa tatu. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakupa sifa na shukrani asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako mkuu. Umetulinda. Leo ni siku yetu ya 7 tangu mwaka huu mpya wa 2025 umeanza. Asante kwa neema ya ajabu na fadhili zako za ajabu. Tunapoianza hii siku, sema nasi Mungu wetu. Ongea na baba yule, ongea na mama yule, ongea na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji wa Lindi FM na mtazamaji wa Sibuka TV, asubuhi ya leo katika neno letu la siku ninataka nikuletee somo linavyosema, ulivyozunguka yatosha, mgeukie Mungu sasa. Ulivyozunguka yatosha, mgeukie Mungu sasa. Hili ni neno la siku ambayo nakuletea asubuhi ya leo. Katika habari ambayo tumeisoma katika Kumbukumbu la Torati huu mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 5, hizi ni habari ya safari ya wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Haya ni maneno ambayo Musa aliyaandika kuwa kumbukumbu kwa kizazi kipya cha wana wa Israeli ambao walizaliwa njiani baada ya baba zao kutoka Misri kuelekea Kanaani. Musa, Mungu alimwambia andike maneno haya ili iwe kumbukumbu, kwa sababu mambo mengi hawakuyafahamu hawa waliozaliwa njiani, na wale wazazi wao waliotoka nao kule Misri, Mungu aliwaangamiza njiani kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu ya kutokutii kwao, kwa sababu ya ukaidi wao. Wengi wao walikufa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa andike maneno ya kitabu hiki cha Torati kama Kuwapa agizo jipya au sheria mpya au maelekezo mapya ya namna hawa waliozaliwa njiani wanavyopaswa kutembea na Mungu wao. Kwa hiyo ni kama agano la pili ambalo Mungu kupitia Musa anawaandikia wana wa Israeli. Ni kama vile sheria zile 10 na maagizo yote ambayo wana wa Israeli walipewa kule mlima Horebu, ni kama wanapewa tena hawa. Maana wakati baba zao wanapewa zile sheria 10 na maelekezo yote, namna gani mfumo ambao walipaswa watembee sasa kama wacha Mungu, mambo ya ibada na kadhalika. Kwa ni Musa sasa anayahuisha, anayaandika upya ili hawa waelewe, wayafahamu, wayagundue, waweze kwenda na Mungu, maana wazazi wao wameshindwa. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa Kumbukumbu la Torati. Ni kama wanapewa kitu kipya, kinahuishwa upya kwao, wanaambiwa namna gani Mungu anataka waishi. Mungu anatoa picha kamili ya wao kutembea naye kikamilifu. Sasa neno la Mungu linasema, Musa anasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Kinachostaajabisha anasema tukazunguka milima, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Kwa lugha nyingine walikuwa wanaenda wanarudi kwenye ile milima ya Seiri, hawaendi mbele. Wamekaa pale muda mrefu. Kama tungesoma pale juu mlango wa kwanza pale juu mstari wa 46, baada ya wana wa Israeli kukosa kusikia maelekezo ya Mungu. Unajua wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kwenda Kanaani, wengine walikuwa ni wadadisi, alafu walikuwa sio wavumilivu. Ilifika mahala wakasema tunakoelekea hatujui kulivyo. Na Musa akakubaliana nao, wakaamua kuchukua wapelelezi, kutuma wapelelezi kwenda kuipeleleza ile nchi waliokuwa wanaiendea. Musa akachagua kutoka kila kabila mtu mmoja mmoja, tena aliye kichwa, aliyestaarabika, mwenye ufahamu, mwenye uwezo hata wa kuongoza, kutawala, mwakilishi. Kama ni kabila la Yuda, walimchukua Caleb ambaye alikuwa ni mtu makini, mcha Mungu wa kweli. Kabila la Efraimu walimchukua Joshua, mtu makini aliyekuwa ndio mtumishi wake Musa. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa ni watu wa ajabu sana, walikuwa ni watu ambao hawakumwamini Mungu kirahisi, walikuwa wakaidi, hawakuwa watii. Kwa hata baada ya kuwa Musa amewachagulia wale watu 12 na akawatuma kwenda kuipeleleza ile nchi, walirudi wakatoa taarifa ya kwamba ile nchi ni nchi nzuri sana, ina rutuba, wakaleta na mazao. Lakini miongoni mwa wale wawakilishi 12, wale wawakilishi 10 wakaleta taarifa ambayo wakasema pamoja na kwamba ni nchi nzuri imejaa asali na maziwa, lakini mijitu ya kule, watu wa kule ni warefu, ni miraba minne, si tumeonekana kama panzi. Kwa hiyo wakawavunja moyo sana wana wa Israeli, wakaanza kulia, wakataka hata kumpiga Musa na Haruni. Mungu akawafanyia neema tu, utukufu wa Bwana ukaingia katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuwa wabishi kiasi hicho, Biblia inasema Mungu alichukia sana, akawaambia hamtaingia Kanaani, ila wana wenu waliozaliwa njiani hao ndio watakaoingia Kanaani. Si mlisema wao hawataweza? Hao ndio watakaoingia. Ninyi nyote na hapa hamtaweza kuingia, ila mtumishi wangu Ayubu, mtumishi wangu Kalebu, huyo ndiye atakayeingia. Bwana Yesu atusaidie. Kalebu mwana wa Yefune ndiye atakayeingia na Joshua ndiye atakayewarithisha. Akamwambia hata Musa, wewe utaweza kuwaingiza.
Kwa hiyo anapoandika hii Torati, Kumbukumbu la Torati, anaeleza mambo ambayo walikutana nayo, kama kuwafundisha hawa kizazi kipya. Sasa katika habari hii walikaa katika milima ya Seiri au nchi ya wana wa Esau kwa muda mrefu, wanazunguka pale, hawaendi. Na hii ilitokea baada ya kupigwa na Waamori. Kusoma ule mstari wa 42, naweza nika sura ya kwanza, unaweza ukasikia maneno haya. Bwana akaniambia, uwaambie msiende wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Basi naliwaambia msinisikize, bali mliasi amri ya Bwana, mkajikinai na kukwea milimani. Na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzwavyo na nyuki, wakawaporomoshea Seiri mpaka Horma. Mkarudi mkalia mbele za Bwana. Bwana asisikize sauti yenu, wala hakuelekeza masikio yake kwenu. Sikiliza mstari wa 46. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadri ya hizo siku mlizokaa. Sasa kwenye hii sura ya pili tuliposoma, Musa anasema ndipo tulipogeuka tukashika njia kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama Mungu alivyomwelekeza. Na katika maelekezo ambayo Mungu alimwambia, waliposhika hiyo njia ya bahari ya jangwani, kwa njia ya bahari ya Shamu, hata hivyo wakaendelea kuizunguka tu ile milima ya Seiri kwa siku nyingi. Ndipo Mungu akamtokea Musa akamwambia, mlivyozunguka hivi, mlivyozunguka hivi yatosha, geukeni kaskazini, geukeni upande wa kaskazini. Bwana Yesu atusaidie. Mlivyozunguka hivi vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mpite katika njia, mpite katika ndugu zenu hao wana wa Esau, wala msiombe chochote. Kama ni maji mtanunua kwa hela yenu, kama ni chakula hali kadhalika. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Inawezekana mpendwa wangu, umezunguka mno katika mabiashara yako bila mafanikio, kwa akili zako umezunguka mno, umezunguka katika uvivu, siku nenda rudi. Walimwengu umezunguka katika ahadi usizozitimiza. Unamwambia Mungu, kesho nitaomba, kesho nitafunga, ikifika kesho ufungi. Yaani umekuwa na mizunguko mingi katika mambo yako bila mafanikio. Umekuwa ukitamani kusoma neno kila siku, natamani kwamba kesho nitaanza kusoma Biblia kwa bidii. Kesho nitaanza kuhudhuria ibada vizuri, au wiki hii ikiisha, wiki kesho nitaanza kuhudhuria ibada vizuri, sitakosa. Yaani umekuwa na mizunguko mingi, unaenda unarudi pale pale. Ukitaka kuwa mtu wa Mungu unajaribu kidogo, unarudi kwenye uvivu. Ukitaka kuwa mwombaji unajaribu wiki moja kuamka amka asubuhi mapema, labda saa 11, umefanikiwa Jumatatu, inatoa tu mfano, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi uko hoi tena, unalala unalala we bila kuamka, wiki mbili, wiki tatu. Sasa neno la asubuhi leo linasema ulivyozunguka katika hayo madhaifu yako yatosha. Ulivyokaa katika hayo madhaifu yako yatosha. Geuka upande mwingine, mgeukie Kristo, mwambie Bwana, niko hapa, kwa nguvu zangu nimeshindwa, kwa akili zangu nimeshindwa. Bwana anasema ulivyozunguka siku nyingi katika hayo madhaifu yako, mgeukie Bwana leo. Ulivyozunguka katika michepuko ya aina mbalimbali, umekuwa ukimdanganya mmeo au mkeo mara nyingi. Biblia inasema ulivyozunguka yatosha, mgeukie Bwana sasa, mgeukie Bwana kwa ukamilifu.
Ulivyolewa hivyo siku zote yatosha. Wewe unayenisikiliza, ulivyokaa na moyo wa uchungu siku zote hizo yatosha. Mwaka huu mgeukie Mungu. Siku hii ya leo mgeukie Mungu. Siku ya leo amua kubadilika. Ndivyo Mungu alivyomwambia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV, jaribu kutafakari katika maisha yako, nini ambacho umekuwa ukizunguka nacho? Tabia gani mbovu ambazo umekuwa nazo muda wote? Umekaa katika hali ya udhaifu wa aina gani? Maana hapa mstari wa pili sasa ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi. Hawakusafiri, walikaa tu pale. Na wako watu leo wanakaa katika uvivu wa kiroho siku nyingi, wanakaa katika hali ya kutokuamini siku nyingi. Yuko kanisani, lakini yuko kwa wale wanaotoa maji pia na mafuta, mara kwenye tiba asili na kadhalika. Viko vitu vingi, mara kwa waganga wa kienyeji. Kuna vitu umezunguka navyo bila mafanikio. Asubuhi ya leo tunapoanza siku, Bwana anasema vyatosha, geukie Bwana kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni ajabu sana. Musa anasema hivi, ndipo katika hii sura ya pili Kumbukumbu la Torati, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka. Mtumishi wa Mungu anakiri kabisa, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi, haijulikani, labda ni mwaka mzima, haijulikani. Unajua, alipokuwa katika eneo hili ilikuwa ni mwishoni kabisa, wako karibu kuingia Kanaani. Milima ya Seiri au nchi ya wana wa Esau. Katika siku za leo wana wa Esau ni taifa la Saudi Arabia. Ni taifa la Saudi Arabia. Kwa ilikuwa ni karibu sana na Israeli, karibu sana. Walizunguka milima ya Seiri, wanaenda wanazunguka, hawaendi mbali. Mungu akamwambia yatosha. Na mimi asubuhi nataka nikuambie, Bwana amekuona katika hali ya kuzunguka zunguka kwako, katika kutokuamini kwako, katika kukosa uaminifu kwako, katika kutokuomba kwako. Yaani Mungu anajua, anasema ulivyozunguka zunguka hivyo katika hayo madhaifu, katika hayo mapungufu ya kiroho, katika hali ya kutokuamini, katika hali ya kutokutoa, katika hali ya kutokuomba, ulivyozunguka hivyo, Mungu anasema vyatosha, yatosha. Geuka upande wa kaskazini, mgeukie yeye, mgeukie Kristo, anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ndugu yangu, tunapoianza siku, hebu neno hili liwe msaada kwako, neno hili likusaidie. Unajua wana wa Israeli walizunguka kweli. Wataalamu wa maandiko wanasema Misri na Israeli ilikuwa ni mwendo wa siku 3 tu, kulikuwa na njia ya shortcut. Mungu wakati mwingine hakuwapitisha pale kwa sababu pia ya kukutana na vita, lakini sababu kubwa hata njia walioitumia, walizunguka sana na Mungu njiani kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza iliyowafanya wazunguke miaka 40 njiani, sababu kubwa iliyowafanya wazunguke na Bwana miaka 40 njiani, pamoja na kwamba Bwana aliwapigania, Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikuchakaa. Pamoja na hayo yote, lakini kilichofanya wazunguke, moja ni kwa sababu ya kutokumwamini Mungu.
Mungu alikuwa anawafanyia miujiza mingi, wanachangamka siku mbili tatu, wanarudi katika madhaifu yao ya kutokumwamini Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kutokumtii Mungu. Yale maagizo ambayo Mungu alikuwa anawaagiza hawakusikiliza, na matokeo yake hawakupiga hatua kiroho. Hata kama walitoka Misri kweli, wakaenda wakaenda mpaka wakaja wakaingia Kanaani, lakini wote waliotoka Misri walikufa njiani, kasoro Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu ya kuzunguka katika hali ya kutokuamini, ni kwa sababu ya kuzunguka katika hali ya kutokutii. Asubuhi ya leo, kitu gani kinakuzungusha kinachokufanya usinyoke katika safari yako ya kwenda mbinguni? Neno kuzunguka, ninapolitafakari, Mungu anamwambia shetani, unatoka wapi we shetani? Shetani anasema natoka kuzunguka kuzunguka huko na huko na huko. Mungu anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana yuko mtu mwelekevu kama yeye, mwenye haki, anichaye na kuepukana na uovu. Kwa kuzunguka zunguka kiroho manake ni kuwa mzembe, kuwa mzururaji, maana ni kukosa kazi. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye huzunguka zunguka huko na huko, huzunguka zunguka huko na huko akitafuta mtu ammeze. Sasa wewe mtu wa Mungu unazunguka katika mambo gani? Nyoka katika mambo ya kiroho. Acha kuzunguka mara ndani mara nje, mara uwe moto mara uwe baridi, mara uwe mwaminifu siku mbili kanisani, siku tatu haupo kanisani. Mchungaji akianza kukutumaini, baada ya muda unapotea, hakuoni tena. Akikupigia simu wakati mwingine, baba nitakupigia na kazi, upigi. Kipi kinakuzungusha? Musa na wana wa Israeli waliambiwa, mlivyozunguka milima ya Seiri yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Na mimi asubuhi ya leo ninakushauri geuka. Mambo yaliyokuwa yanakuzungusha mwaka jana, mwaka juzi 2023, mwaka uliopita 2022, baada ya 23, geuka, mgeukie Kristo, geuka kikamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yako maneno ya kutisha, ngoja nikusomee Zaburi 95 tunapoelekea kumaliza. Zaburi 95 kuna maneno ya kutisha sana, nilikuwa nikiangalia kulingana na hili andiko, yanatisha sana. Zaburi 95 tuanzie mstari ule wa 8 mpaka 11. Zaburi 95. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Mstari wa 10. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba walikuwa wanazunguka tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanazunguka tu, hawakuweza kunyoka, hawakuweza kuamini moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie. Kipi kinakuzungusha? Asubuhi ya leo somo letu linasema ulivyozunguka hivyo yatosha, mgeukie Mungu sasa kwa ukamilifu. Ulivyozunguka katika madhaifu, katika mapungufu, katika uzembe, katika kutokutimiza ahadi zako mbele za Mungu, ulivyozunguka katika hali ya kutokufunga na kuomba, katika hali ya uvivu wa kutokusoma neno la Mungu, ULIVYOZUNGUKA katika mapungufu yote ya kiroho, miaka nenda rudi, mwaka huu 2025, acha, mgeukie Mungu kikamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18:21, Nabii Eliya anawaambia wana wa Israeli, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni huyo, na kama Baali ndiye Mungu, basi mfuateni huyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikuambie ya kwamba Biblia inasema katika kile kitabu cha Waebrania 10:38 na 39. Biblia inasema mwenye haki, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita. Kusitasita maana ni kama kwenda kurudi, kwenda kurudi, au kuwa na mawazo mawili, nitende nisitende, yaani uko pale pale tu, unaenda unarudi, upige hatua. Mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mtumikieni yeye, na Baali akiwa ndiye Mungu, mtumikieni yeye. Biblia inasema lakini mwenye haki wangu, katika kitabu cha Waebrania kama nilivyosema 10:38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, Mungu anasema roho yangu haina furaha naye. Mwandishi wa kitabu hicho anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wastao, bali tuna ile imani ya kutuokoa roho zetu. Tu miongoni mwa wale walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kushauri, acha kuzunguka zunguka. Mwaka 2025 usiwe mwaka wa mizunguko isiyofaa. Nyoka mbele za Bwana, ishi na Bwana vizuri. Yatosha kuzunguka zunguka katika uzembe. Kuzunguka zunguka maana kwa lugha nyingine ni kukaa, ni kukuwa na mashaka, ni kuwa na hofu, ni kuwa na wasiwasi. Toka humo. Acha kuzunguka zunguka katika hayo mawazo. Acha kukaa katika hayo madhaifu. Mgeukie Bwana. Bwana anakupenda, Bwana anakuwazia mema. Unapoianza siku ya leo, mgeukie Bwana kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani aliambiwa hivi na baba yake katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 28 na mstari wa 9 na wa 10, anaambia hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa nia ya kumkubali kwa moyo mkamilifu. Ukimtafuta ataonekana kwako, ukimwacha atakutupa milele, atakuacha milele. Baba yake ndio akamwambia, ujihadhari ukayatende haya, maana Bwana amekuchagua ukamtumikie. Bwana amekuchagua ukamjengee nyumba yake. Mungu akubariki sana mpendo wangu, siku hii ya leo ya Jumanne ya asubuhi tunapoianza siku, naomba usikae katika hayo mawazo mawili. Acha kuzungazunguka katika madhaifu ambayo umekuwa nayo miaka nenda rudi. Mgeukie Bwana kikamilifu. Niko tayari kukuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Asante kwa neno hili, najua wewe umelileta kwa wakati wake. Mpe ndugu yangu huyu kuendelea mbele, aache kuzunguka zunguka katika mawazo mabaya siku zote, aache kuzunguka zunguka katika kutokuamini, anyoshe imani yake, akuamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ajitoe kikamilifu. Anapoianza siku hii, aanze na wewe Baba. Nakushukuru, najua utamsaidia na utamgeuza katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki ndugu yangu, uwe na siku njema katika jina la Yesu, amen.